Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu MCL Digital. Leo ndani ya studio tunaye mgeni mwanasiasa kijana Innocent Melleck ambaye aligombea ubunge katika jimbo la Vunjo akichuana na Mheshimiwa Mbatia na Mrema. Labda Innocent, karibu MCL.
Asante sana. Habari za Mwananchi Communications.
Salama kabisa. Tuambie harakati zako za kisiasa baada ya 2015, 2020 umejipangaje?
Ya, kwanza na washukuru sana Mwananchi Communications Digital, upande wa digital kwa kuweza kunipa nafasi kama mwanasiasa kijana niweze kuzungumza kwa ufupi pengine baada ya uchaguzi wa mwaka 2015, sasa hivi tunakwenda kwa mwaka 2020, pengine hali ikoje? Awali ya yote niseme tu kwamba yale matumaini au zawadi au imani kubwa ambayo wananchi wa jimbo la Vunjo walionipatia kwenye uchaguzi uliopita ni imani ambayo kwa kweli ninapaswa kuilipa kwa vitendo. Na kama unavyofahamu kwamba tayari tunaingia kwenye nusu ya pili ya miaka hii mitano ya ubunge, na mbunge wa pale aliyopo kwa kweli niseme kwamba hakuweza kuperform, hakuweza kuwapatia wananchi kile ambacho wanachokihitaji. Na kitu hicho kimenipa nafasi ya kuweza kuzunguka kwenye ile jimbo, kuweza kukutana na wananchi, kusikia shida zao zilivyo, na muda mwingine pia kuweza kuziwasilisha kwa mawaziri husika kama mwananchi wa kawaida, lakini pia kama mtu ambaye amekuwa akitumwa na wananchi wa jimbo lile la Vunjo. Na niseme tu kwamba mwaka 2020 sio mbali, na wananchi wa jimbo la Vunjo wanahitaji kuona mabadiliko chanya ya mtu ambaye atakwenda kufanya kitu ambacho ndicho wanachokihitaji. Wanahitaji maendeleo.
Vipaumbele vyako ni nini na nini kwa 2020?
Vunjo, kipaumbele kikubwa kama nilivyozungumza pale awali, kipaumbele cha kwanza ni upande. Tukiweza kufanya vizuri kwenye elimu, hasa upande wa tambarare, tutaweza kuwakomboa wananchi wa jimbo lile. Lakini pia upande wa barabara, tuna barabara ambazo zinasumbua sana upande wa Vunjo. Ukitazama barabara kutoka barabara ya Kilema hapa Himo pandisha mpaka njia ya Mandaka mpaka hospitali ya Kilema, ile barabara ni sugu. Lakini pia upande wa tambarare, maana upande wa Kahe kutoka pale relini nenda shuka Kahe magharibi mashariki mpaka ukatokee kule Mabogini, ile barabara haijawahi kuwa na lami tokea tumepata uhuru. Lakini pia kutokea hapa Himo shuka Makuyuni ni barabara ambayo kwa kweli ina matatizo makubwa sana, na nakumbuka Mheshimiwa Rais wakati wa kampeni aliweza kutuahidi pale kwenye uwanja wa polisi Himo kwamba kama wananchi wa Vunjo wangenipa ridhaa mimi kuwa mbunge wao, basi rais angeweza alisema ni mfuate ofisini kwake ili aweze kutekeleza swala la kupatia barabara. Lakini pia swala la afya, bado kuna matatizo kwa upande wa afya, wananchi bado wanahangaika, ambulance hazipo, vituo vya afya bado havijajitosheleza vizuri, hatujapata msukumo mzuri wa kiongozi ambaye anakwenda kuhangaika na matatizo ya wananchi, na kitu hicho kimepelekea kwamba kwa sasa hivi ukitazama zahanati ya Himo, ukitazama eneo la Mandaka lote upandisha kule juu, hakuna zahanati. Kwa hiyo moja kati ya kipaumbele changu kama Mwenyezi Mungu atanipa hiyo nafasi ni pamoja na swala zima la afya. Lakini pia swala lingine ni swala la namna ya kwenda kumkomboa mwanamama na vijana. Mimi siku zote nasema kwamba nikiweza kumwezesha mwanamama maana yake nimewezesha familia. Nikiweza kumsaidia kijana maana yake nimesaidia familia ya sasa na familia ijayo. Ni wakati wa kwenda kutazama namna ya kutazama ile mikopo ambayo ipo kwenye halmashauri zetu. Kwa bahati mbaya sana mbunge aliyopo pale Bwana Mbatia ameshindwa hata kuunganisha vijana katika vikundi ambavyo kwa mujibu wa sera za serikali kuunganisha vijana na akina mama ili waweze kunufaika na ile 5% ya mikopo ambayo ipo kisheria kabisa kwenye halmashauri zetu. Na hata nilipokuwa naongea na mkurugenzi juzi, unakuta kwamba jimbo la Moshi vijijini angalau lenyewe limenufaika, lakini jimbo la Vunjo hakuna vikundi ambavyo vimeweza kunufaika na ule mfuko wa maendeleo ya jamii ile kwenye ile halmashauri yetu. Hicho kinaonyesha moja kwa moja kwamba Mheshimiwa Mbatia pamoja na baadhi ya wasaidizi wake wameshindwa kufanya mambo yale. Sasa kama kijana yanahitaji mtu ambaye anaweza akazunguka, akakimbia, akawatembelea, akaunganisha pamoja, akatafuta watu ambao wataweza kutoa elimu shirikishi ya namna ya kujiunga kama vijana. Na mwisho wa siku tutakwenda kumkomboa kijana wa Vunjo, tutakwenda kumkomboa mwanamama wa Vunjo, na tukiwakomboa hayo makundi mawili, maana yake tumekomboa jimbo zima la Vunjo.
Na 2015 bila shaka ulijifunza ni kitu gani ambacho kilikuangusha 2015 na umejipanga 2020 utasimama kidete ili kuhakikisha jimbo linarudi
Cha kwanza 2015 kilichoniangusha niseme wazi, wananchi wengi, na ile ilikuwa ni tatizo kubwa la kitaifa. Watu wengi waliamini kwa hasa watu wa kanda kaskazini waliaminishwa kwamba Lowassa angekuwa rais, kitu ambacho kwa ni ndoto za Linacha, kwa ndoto za mchana. Baada ya kuona Lowassa amekosa urais, chuma ikaingia madarakani, Mheshimiwa John Pombe Magufuli ameperform katika kiwango ambacho wananchi hawakutegemea. Sasa wananchi sasa wamefunga macho, wamefunga masikio, wana regret, wanajuta, wanajutia maamuzi ambayo waliyafanya. Na maamuzi hayo wananchi wengi, nikizungumzia jimbo la Vunjo, wengi kwa sasa hivi wanasema kabisa kwamba makosa tuliyoyafanya hatutayarudia. Na ukipita kule unasimamishwa, ukitembea makanisani, ukitembea kwenye vijiwe vya vijana, kwenye wakina baba ukikutana nao, watu wanajuta na wanasema kwamba hawatarudia makosa yale waliyofanya. Na niseme tu kwamba hata haya yanayotokea, kwa mfano mdogo sana ya baadhi ya wabunge, madiwani wa chama kile wanaorudi kwenye Chama cha Mapinduzi, ni matokeo ya makosa ambayo wenzetu waliyafanya, watu kuingia kwenye nafasi za uongozi kwa mkumbo wa kuamini kwamba fulani atakuwa rais. Matokeo yake wakaingiza watu ambao hawakuwa sahihi sana. Ndio haya mambo ambayo sasa hivi tunayaona yakiwa yanaendelea. Kwa naamini upepo huu ndio ambao pia ulikuwa kule Vunjo, na wananchi wa Vunjo kwa sasa wameshajirekebisha, na niseme kwamba wamejuta na wanahitaji maendeleo, na maendeleo yatapatikana kupitia Chama cha Mapinduzi.
Na mbali na siasa, kwenye michezo ulikuwa mdau mkubwa wa michezo, labda sasa hivi harakati zako kimichezo zikoje?
Vizuri sana. Tarehe 8 mwezi wa 12 tutafanya zile mbio kubwa kabisa hapa Tanzania kwa maana ya Uhuru Marathon. Ni mbio ambazo zinahamasisha swala zima la amani, umoja na mshikamano wa taifa letu la Tanzania. Ni mbio ambazo zipo kwa ajili ya kutukumbusha Watanzania kwamba swala la itikadi zetu za kisiasa, swala la imani zetu, swala la makabila yetu ni vipo katika misingi hiyo, lakini swala la amani, swala la umoja, swala la utanzania wetu unapaswa kuweka mkono wa kulia. Kwa hiyo tutafanya mbio zile hapa Dar es Salaam, na nichukue nafasi kupitia Mwananchi Digital kuwaomba wakazi wa Dar es Salaam, wa Tanzania wote, kwamba ni vizuri wakafanya maandalizi mapema kabisa. Mbio ni kubwa na zitakuwa na zawadi kubwa. Kwa hiyo tusipojiandaa vizuri tutashuhudia wenzetu wa nchi jirani wakija kujizolea vitita vya fedha hapa kama ambavyo tumeshuhudia kutoka kwenye mbio nyingine. Kwa hiyo ni vyema wakajiandaa vizuri, na ni mbio ambazo kwa kweli zitawaleta viongozi wa vyama vyote pamoja katika msingi wa kutengeneza morali ya Utanzania, ya utaifa wetu, ya uzalendo wetu, kama ambavyo Mwalimu Nyerere alivyotuachia huo urithi kama Watanzania.
Okay, mtazamaji wa MCL Digital, kama ulivyomsikia mwanasiasa kijana Innocent Melleck na mwanaharakati alivyojieleza kuhusiana na mipango yake kurudi Vunjo, lakini pia kwenye michezo msisahau mbio za Uhuru Marathon, nimeambiwa zina zawadi kubwa kubwa kubwa. Kwa hiyo kazi kwenu wanariadha. Hilo karibu tena.
Asante sana Imani.